Maji, maji, kilio ni maji. Hapa ni katika mtaa wa Bwawani, kata ya Mkundi, ndani ya manispaa ya Morogoro. Kinachoendelea hapa ni harakati za kujipatia maji kwa ajili ya matumizi ya nyumbani kupitia vyanzo hivyo unavyoviona. Hii kweli ni hatari kwa afya. Inaelezwa kuwa tangu kuanzishwa kwa mtaa huu, huduma ya maji safi na salama imekuwa ni ndoto kwa wakazi hawa wa eneo hili, hali ambayo inawalazimu kutumia maji haya kwa ajili ya matumizi ya kila siku.
Shida maji, shida maji. Hatuogi.
Leo hii wanaamua kupaza sauti zao kuikumbusha serikali kuwakumbuka ili nao wapate huduma ya maji safi na salama, kwani hofu yao kubwa ni usalama wa afya zao, huku wakiwa na wasiwasi wa hakika ya maisha yao na ndoa zao kutokana na kudamka mapema kwa ajili ya kutafuta maji.
Maji mlioyaona pale, tunaamka toka saa 9 na watoto kama mnavyowaona hivi. Tunaamka saa 9, wamama wanaume tunawaacha nyumbani, tunakuja kuchota haya maji. Na maji yenyewe sio salama. Ukioga unajikuna we mpaka unachoka, unawashwa. Kwa hiyo tunachoomba watusaidie hii kero, haya maji sio salama. Saa zingine unakuta mtu anashindwa kuja hapa saa 9 hiyo ya usiku kuja kutafuta haya maji. Anatuma vitoto vinakuja hapa, tunakutana nao muda huo. Sio sahihi.
Muda wa kusoma tunakosa, kwa sababu yani unakuta muda mwingi ukirudi shule una homework utakiwa ufanye, unakuja kuchota maji, si ndio? Ukishafika pale muda wa kulala tayari unakula unalala. Ukifika shule unaanza kupigwa tena kwa ajili hujafanya kazi ya shule. Juzi ndugu zetu dada zetu walipigwa hapa katikati, walipoa simu zao, na hii ilitokea katika mida ya usiku, mida ya saa 3 wakati wa kuchota maji kurudi kazini kwao shuleni.
Mimi nimehamia hapa 2007. Tukio tunachota maji Kihonda, saa nyingine tunaenda hadi viwandani kule, tunaleta maji mpaka hapa kutumia baiskeli. Kwa hiyo sisi kero yetu kubwa, tumeshateseka na maji, yani na mtoto mgongoni na baiskeli unakokota. Kwa hiyo sisi kero yetu kubwa, Mama Samia, tunaomba tuletewe maji, tunapata shida sana ya maji. UTI haiishi kwa watoto wetu, ni kila siku kwa sababu ya kero ya maji.
Mtaa wa Bwawani kata ya Mkundi iko ndani ya manispaa ya Morogoro. Na Morogoro kama inavyojulikana siku zote ni mkoa ambao umezungukwa na milima, tena milima yenye maji ya chemchemu yanayotiririka. Lakini ni aibu sana kuona kwamba mtaa wa Bwawani hauna maji. Mama yetu Samia anafanya kazi sana na anajua kwamba yani manispaa zote, miji yote ina maji angalau asilimia sijui ngapi, lakini sisi ndani ya manispaa hatuna maji. Maji tunayotumia ni hayo, ni aibu.
Mwenyekiti wa mtaa huu Patrick Lumato anasema hadi sasa hana majibu sahihi juu ya suluhu ya changamoto hiyo, licha ya kuwepo kwa mradi ambao hadi sasa hajafahamu unaanza kutoa huduma lini.
Kwa kweli wanachozungumza wananchi ni sahihi. Mimi nimeingia kwenye madaraka ya 2019, nimekuta kuna mabomba ambao wameweka humu ambao waliotutangulia kwenye uongozi, lakini baada ya kuwa tumeona maji hayatoki, tukaenda Morowasa. Tukawa tumeunda kamati ya mtaa, tumekaa kikao kama hivi, tukaunda kamati, tumeenda Morowasa na mheshimiwa diwani tukawa tumeongozana naye. Matokeo yake majibu tuliyojibiwa kule ni kwamba bomba hizo yule aliyemkandarasi aliuziwa bomba ambazo sio nzuri. Kwa maana hiyo yeye mkandarasi amekimbilia mahakamani kumshtaki aliyemuuzia. Kwa hiyo zoezi hilo linaendelea mahakamani. Mradi uliopo sasa hivi umepandishwa, maji yameshapandishwa kule kwenye tengi Mgulu Ndege, yanahitaji kushushwa huko. Yanahitaji kushushwa huko. Kwa hiyo maji haya yatakuja kwa utaratibu. Yataanza mitaa iliyopo karibu na tenki, alafu yatashuka, yanaanza Kilongo B, yanakuja Kilongo A, yanakuja Mlimani, mwisho yatakuja mtaa wa Bwawani. Lakini kinacholeta shida mpaka watu wanashindwa kuelewa ni ule muda ambao walikuwa wanasema maji yatatoka. Kwa sababu mkuu wa mkoa alitembelea huku, wakasema wana upungufu wa pesa bilioni 8, Wakipata hizo bilioni 8 mwezi wa 12 mwaka jana ingeweza kutoka maji, na maji hayo sasa hayakutoka. Ndio maana unakuta hizi kelele ni nyingi. Hata tukifanya mikutano yetu, swala kubwa ni maji. Unaulizwa maji, lakini la kujibu si hatuna. Wapo wenye mamlaka yao, lakini na wao wenye mamlaka yao ukiwapigia wakwambia subirini. Hii subira subira ndio imefikia.
Kiukweli hali ya maji imekuwa ni mbaya mno. Hivi visima mlioviona hivi ndiyo kina mama wanajitahidi kuchota, wanakuja usiku. Ni hatari, ni hatari kwa vibaka, ni hatari hata kubakwa watoto hasa wa kike. Yaani watoto wanapokuja huku usalama ni mdogo, na wazazi muda mwingine mara nyingi wanakuwa wako kwenye utafutaji. Sasa wanawatuma watoto, mtoto wa darasa la tatu la nne utamkuta huko anatafuta maji kwenye makorongo. Kwa hiyo tunaomba wote wenye dhamana, kuanzia idara ya maji na wenye dhamana ya mambo ya maji mpaka rais, tunaomba kwa huruma yako na kwa huruma yenu tuoneni huruma. Mji wa Mkundi ni mji mkubwa sana, una wakazi wengi, lakini ishu ya maji imekuwa ni tatizo.
Nia 24 TV tumebisha hodi katika ofisi za mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Morogoro MORUWASA ili kujua nini hasa mipango ya serikali kuhakikisha wananchi hawa wanaondokana na adha hii ya upatikanaji wa maji safi na salama. Na hapa tumezungumza na mkurugenzi wa usambazaji maji Mhandisi Thomas Ngulika.
Kama ambavyo umetaka kufahamu zaidi juu ya changamoto kubwa ya huduma ya maji katika eneo la Bwawani, napenda kutoa taarifa kwamba tayari tuna mikakati mbalimbali ambayo tunaifanya katika eneo hili ili kuhakikisha huduma ya maji inaimarika, inakuwa bora kwa wale wananchi. Tulichokifanya mpaka sasa ni kwamba tuna washirika wa maendeleo wenzetu, wana shirika la WaterNet ambao tulizungumza nao na kuweza kujadiliana, kuwaambia shida zinazowakumba wakazi mbalimbali wa manispaa ikiwepo eneo la Bwawani kwa ajili ya kuweza kusaidia kupata huduma ya maji, ya pampu za maji. Kwa kweli kupitia ushirikiano wao tumepata pampu na vifaa vyote vya sola na mtambo wa kuchuja maji katika eneo hilo, na tayari katika eneo hilo tumeshajenga msingi pamoja na sehemu ya kuhifadhi tenki la kuhifadhi maji pamoja na mnara wa kuweza kufunga mtambo wa sola, sababu itakuwa inatumia mfumo wa umeme wa jua. Sasa huu mradi mpaka sasa hivi upo katika hatua nzuri. Ni matarajio yetu sasa kwa wiki hii mpaka kufika mwishoni mwa wiki tutakuwa tumeshafunga huu mtambo tayari kwa kuweza kufanya majaribio ili kuanza kutoa huduma. Kwa hiyo ni matarajio yetu kuanzia wiki inayofuata, kwa maana kwamba wiki ijayo wananchi wa Bwawani watakuwa wameanza kupata huduma ya maji. Pamoja na huduma hiyo, tayari kupitia mradi wa uboreshaji wa huduma ya maji katika manispaa katika maeneo ya Lukobe, Kihonda na Mkundi, tayari tumeshaweka mtandao wa maji katika maeneo mengi na tayari tumeelekeza matawi mengine kuelekea eneo la Bwawani. Kwa hiyo ni matarajio yetu ndani ya wiki mbili zijazo tutakuwa tayari tumeshajenga kizimba kimoja katika eneo hilo ambapo kitasaidiana na kizimba kilichopo ili kuwa na vizimba viwili. Na tukimaliza kazi hiyo katika eneo la Bwawani hili, tunatarajia kufanya majaribio ya mtandao uliopo katika eneo hilo. Tunafahamu kwamba kuna mtandao wa siku nyingi uko pale ambao tutahitaji kufanyia majaribio kwa kuunganisha sasa maji yanayotoka katika tenki kubwa la lita milioni 2 lililopo Mguru wa Ndege. Kwa baada ya kufanya majaribio hayo, basi tutaanza kualika wananchi kwa ajili ya kuweza kuomba kuunganishiwa huduma ya maji ili kuhakikisha kwamba wanapata maji safi na salama kwa wakati wote.
Hii ni Nia 24 TV, usisahau kusubscribe, kulike na comment. Mimi ni Samson Simon.